Saa 9 kamili. I'm telling you the truth. As long as President Dr. William Ruto gives sacrifice and offering on God's altar, 2027 December utakutana naye kwa kiti cha ufalme.
Mungu akanishuhudia. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameshika bendera ya Kenya.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Fichuzi TV, karibu ndani ya Fichuzi TV Kenya. Bila shaka kama hujaweka alama ya subscription, basi usipite kabla kuweka hiyo subscription hapo chini kwa kubonyeza tu kidogo kale ka button ambapo kako pale chini, sawa? Hapa leo nakuletea vibwanga vingine ambavyo tunaona kwamba kila mtu anajiandaa kujua nani ndiye nabii wa ukweli ama mchungaji wa ukweli ni nani aliyeitwa kwa njia ifaayo. Basi hapa leo tumeona kuna nabii kinzani ambazo zinatokea, ambapo tumeona mchungaji Ezekiel Odero akisema kwamba ifikapo mwaka 2027 Rais William Ruto atachukua uongozi kwa mara ya pili. Ukisikiza video hii anasema kwamba hatamfanyaje iwapo Ruto atazidi kutoa pesa kanisani. Bila shaka Ruto atakuwa akiongoza wananchi wa Kenya mwaka 2027 ifikapo mwezi wa 12. Sikiza.
Wakenya, ngojeni niwaambie, saa hii ni saa ngapi? Saa 9 kamili. I'm telling you the truth. As long as President Dr. William Ruto gives sacrifice and offering on God's altar, 2027 December utakutana naye kwa kiti cha ufalme. Wewe kama wenzake waliweka evidence lori nzima ikaenda kotini na hakuna kitu kilipatikana cha kweli, ukana hakika vitu vyote vilikuwa vya uongo. Mungu ni Mungu. This is not politics, this is spiritual truth.
Lakini nakwambia sijui tuseme nini, kwa sababu pia Nabii Asheri anasema kwamba Kalonzo atabeba bendera ifikapo mwaka 2027. Alisema pale Mungu ashamuonyesha hata watu wafanyaje, Kalonzo atachukua uongozi mwaka 2027. Asikiza basi unabii wake.
Mungu akanishuhudia. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameshika bendera ya Kenya. Mimi ni prophet. Mimi si pastor. Mimi ni unabii natoa kwa jina la Yesu. Mimi naongeanga mambo ya roho. Naongea mambo ya Jehova. Na ninaimba Mungu hawezi nidanganya. Mara ya pili, kwa sababu mimi sikuwa nimesema naombea mtu atakayetawala. Nikasikia ile sauti ya Jehova ikaniambia mara nyingine, hata wafanye aje, hata wafanye aje. Narudia, hata wafanye aje. Kwa imani ya roho, hata wafanye aje. Nasema kwa jina la Yesu bila uoga. Ni Roho Mungu alisema na ni Baba alinenea. Kalonzo Musyoka, Mungu wa Israeli alinituma. Licha vikwazo vitakuwepo, na Baba akaninenea. Niliona wameshikana na hata Sifuna. Ninamtumisha Mheshimiwa Wamalwa, nilimtafuta. Alafu kuna watu Mungu alinionyesha, mpende mkatae, mtaona si tuko.
Haleluya. Ah, haleluya. Kuna watu wengi ningependekeza kama napendekeza watu, lakini Mungu akaniambia hapana. Nikawaambia mpende mkatae, yule Mungu aliyenena wakati ule amenikujia na mimi ninasema lazima kwa jina la Jehova itatendeka, kwa maana yeye ndiye atafunga kizazi hiki.
Amen.
Wewe ndio utafunga kizazi, hata ufanyeje. Niko hapa mimi nanenanga kwa sababu ni Yesu. Oh, nanena kwa sababu ya Jehova.
Amen.
Na sineni kwa sababu ya mtu.
Yes.
Nanena kwa sababu ya Elishadai.
Amen.
Nanena kwa sababu ya Redeemer.
Amen.
Nasema kwa sababu ni Jehova.
Amen.
Mlinda imani anipe imani.
Yes.
Mlinda roho anipe roho.
Na ukumbuke ya kwamba baada ya kusikiza unabii, kumbuka ya kwamba mwaka 2000 ama mwaka 2021 Nabii Asheri alikuwa ametoa unabii kuhusu uongozi wa William Ruto, na akasema kwamba hata serikali iliyokuwa mamlakani ifanye namna gani ama iweke Bwana Raila pale, Ruto bado atawashinda. Na tukaona ya kwamba Ruto aliibuka kuwa mshindi kwa uchaguzi ule na unabii huu ukatimia. Sasa tunachoongojea hapa ni kile ambacho hatujui, kati ya Ezekiel na Nabii Asheri ni nani ambaye mbabe wa kusema, ni nani ambaye anatingiza hii nchi, anatingiza hii Kenya, kwa sababu Ezekiel anasema yeye anatingiza, akona nyota ya kila mtu, na ametoa nyota ya Ruto akisema kwamba Ruto mwaka 2027 atabeba bendera. Lakini Asheri kwa kutumia moto anasema moto inachoma nyota. So nyota ya Ezekiel sijui kama itachomekea pale alafu wawashe Kalonzo. Basi usikose kusubscribe Fichuzi TV. Kama video imekunice, kumbuka kushare na wengine na pia ukumbuke kusubscribe. Asante.